Kuna mambo ya kuzingatia kipindi kama hiki ambayo naamini yatatusaidia, na kama hatutazingatia tutaanza kutengeneza matatizo mengine, hasa kuhusiana na kile kinachoendelea Tanzania. Okay? So ningependa niseme na wewe mambo kadha wa kadha, takriban mambo 7. Okay? Kwanza, kitu cha kwanza lazima tujue kile ambacho kimetokea ilikuwa ni vita kati ya kuzimu na Tanzania. So kilikuwa ni kitu cha kiroho, hakikuwa kitu cha kimwili. Wewe ambaye ulisimama ukafikiri unaweza ukapigana kwa mwili, maana yake ulikuwa unatumia long approach. Yaani maana yake hukukaa kutafakari vizuri, ulijue hii ni vita ipi. Haikuwa vita ya kimwili, ilikuwa ni vita ya kiroho. Na vita yoyote inayopiganwa kiroho huwa inahitaji sadaka. Sasa hawa wanaotolewa sadaka ni wale wasio na maarifa. Adui huwa anachofanya ni kuchukua sadaka, lakini sio walio na maarifa. Sometimes adui ana force, mwingine hahusiki kabisa. Umenielewa? That's why mnaona kilichokuwa kinatokea. Sasa lazima ujue, kwa sababu ni vita ya kiroho, hupaswi kupigana kimwili. Wafilipi 4:6 ukiisoma vizuri inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu. Watu wengi hawakujua hiki kitu. Maandiko yanasema nini? Waefeso 6:12, vita vyetu si katika damu na nyama. Maana yake nini? Hatuwezi kupigana kimwili kushinda chochote. Hatuwezi kudai haki zetu kama kanisa kwa namna ya mwili. Pale tutakapojaribu kutafuta haki yetu kama kanisa, haijalishi ni haki ipi, alafu tukapigana mwilini, tumeviolate kanuni, tumeenda kinyume na kanuni, na kitendo cha kwenda kinyume na kanuni tumekaribisha mapigo. Vita hii ilikuwa ni mpango kabisa wa kuzimu. Kuzimu ilikuwa inahitaji damu, so ilihitaji kuinua watu. Bahati mbaya kuna watu waliinuliwa ambao adui alitumia udhaifu wa mioyo yao, udhaifu wa kihisia, wakaliacha neno la Mungu, wakafata hisia zao. Sasa hatupo hapa kumlaumu mtu yoyote, lakini nataka nikwambie jambo lolote linalotokea linaanzia katika ulimwengu wa roho. Halitokei tu bahati mbaya. Na kama utatumia long approach, unajikuta ni muhanga. Mungu awatie nguvu wote ambao ndugu zao walifariki. Lakini niko hapa kusema vitu ambavyo vitatusaidia tuelewe. Unajua watu wengi wanafikiria usipopigana mwilini unakuwa mjinga. Lakini maandiko hayasemi hivyo. So ni bora kuonekana mjinga leo, lakini kesho ukaonekana ni mwenye hekima, kuliko kuonekana mjanja leo, kesho kuja kuonekana mjinga. Hili ni jambo la msingi sana. Sasa watu wengi ambao hawajapata neema hii ya hekima ya kimungu hawakuelewa kwamba vita hii ni vita gani. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu huwa haungani na watu kumpiga mtu. Ndio maana wakati wa kipindi cha Gideon kilichotokea ni nini? Gideon alikuwa na jeshi kubwa sana. Mungu akamwambia, my friend, punguza hilo jeshi. Kipindi cha Agano la Kale vita vilikuwa vinapiganwa katika mwili. Katika Agano Jipya hatupigani mwilini tena, tunapigana rohoni. Sasa kipindi cha, maana yake Mungu alitaka kubeba utukufu wote, japokuwa alitaka amtumie Gideon, ndio maana akapunguza watu. Sasa kuna watu this time wanataka wao wasimame wapigane, afu mwisho wa siku wanafikiri Mungu anaweza kupigana akiwa upande wao. Hapana. Mungu huwa anakaa pembeni kwa sababu anajua ukishashinda utukufu utabeba wewe. Kwa maana nyingine hakuna vita ambayo utashinda. Sawa eh? Ikiwa umeviolate kanuni za Mungu, ikiwa unataka kubeba utukufu, ikiwa unataka kuonekana wewe ndio unayepigana.
Kutoka 14:14. Hiyo ni pointi ya kwanza. Haleluya. Pointi ya pili. Oh. Kipindi hiki ambacho tunaendelea nacho, Watanzania wengi sana watageuzwa kuwa mawakala wa giza na wao hawajui. By the way, tayari ambao walitumika sana kufanya walioyafanya walikuwa ni mawakala bila wao kujua. Kuna mawakala wawili wa giza wa kuzimu. Kuna wakala anayejitambua, alafu kuna wakala asiyejitambua. Yaani unaweza kuwa unafanya kazi za shetani kama wakala na usijue. Lakini kuna wengine wanajua ndo kazi yao. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Ukweli ni huo kwamba watu wengi sana walifanywa mawakala wa kuzimu bila wao kujua. Na hawa ndo watu waliwasikia. Why? Walitenda kinyume na Mungu anachotaka. Ukishaanza kufanya mambo kinyume na Mungu, ukayapromote, wewe tayari ushakuwa wakala wa kuzimu. So kuwa makini sana usije ukawa sehemu ya huyo wakala, kwa sababu ni uovu mbele za Mungu. Bahati mbaya sana hii usipokuwa, yani hii usipopata, usiponyenyekea, yani unaweza ukawa na upako kabisa na adui akakutumia vizuri, kwa sababu kila mwanadamu ana hisia, anaweza kutumia hisia zako. Ndio maana ukishakuwa mtumishi wa Mungu hupaswi kuwa na upande upande. Ndio maana kuna muda anatuzuia hata kushabikia mpira, kushabikia hiki na hiki. Ni muhimu sana tujue hili. Unaweza unakuwaje wakala? Unaanza kusapoti vitu ambavyo ni kinyume na Mungu anachotaka. Kusapoti watu wapigane katika damu na nyama, wewe ushakuwa wakala. Kusapoti watu wafanye uharibifu, kusapoti watu wavunje sijui hiki na hiki na hiki. Ukishaanza kufanya mambo kama hayo, what you are doing pale ni kazi ambayo adui alitaka ufanye, na kwa sababu umetii umefanya, ushakuwa wakala. Ni jambo la msingi. Namba 3, ili nimezungumza pia damu, nimezungumza kwenye video zingine, damu yoyote inapomwagika, ile damu huwa inapeleka mashtaka. Damu ya Habili ilipomwagika, kilichotokea ni nini? Mungu anasema damu ya nduguyo inanililia. So damu huwa inalia, damu huwa inadai mashtaka, inadai haki yake. Sijui umenielewa mtoto wa Mungu. So zikianza kudai, usifikiri eti mfano kama hizi za Tanzania hapo, usifikiri zitadai eti kwamba viongozi peke yao. No, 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 no. Ikianza kudai ipo kwenye ardhi, inadai haki, inapeleka mashtaka ya taifa zima. Ndio maana nilikupa mfano nikakwambia kipindi cha mfalme Ahabu na nabii Eliya kilichotokea ni nini? Na Yezebeli. Yezebeli alikuwa mke wa Ahabu, akaanza kuua manabii wa Bwana, akaua manabii mpaka wakawa wanakimbia wanaenda kwenye mapango. Kwa damu nyingi sana ilimwagika. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya Israeli miaka 3.5 hakuna mvua, kwa neno la nabii Eliya. Sasa ngoja nikwambie, wahanga walikuwa ni wote, hadi Ahabu mwenyewe mfalme kwanza, cha kwanza, hata kama mke wake ndo alihusika au namna gani, lakini pia hata nabii aliyepeleka hiyo taarifa naye akawa muhanga. Sijui kama unanielewa mtoto wa Mungu. Akibidi anywe maji ya mtoni, no way out. Sasa lazima tuelewe hiki kitu kitatusaidia. Lazima tuelewe. Damu ikimwagika imwagike eti kwa sababu ya yule aliyemwaga, sijui aliyepiga, sijui aliyefanya nini. No, no, no. Kwa ajili ardhi, taifa zima. Okay, njoo kwenye kitabu cha pili Samueli 21 mstari wa kwanza na kuendelea. Sauli ameshaondoka, aliua watu wanaitwa Wagibeoni, damu zikamwagika. Daudi anakuja, ameshaongoza miaka kadhaa. Ghafla inakuja njaa, akaona waliona kawaida mwaka wa kwanza, mwaka wa pili mwisho akaona ngoja niulize kwa Mungu kuna nini mwaka wa tatu. Akauliza. Mungu akamwambia ni kwa sababu ya damu za Wagibeoni zinanililia. Sasa ngoja nikwambie, hiyo njaa iliyokuja miaka 3 ilichagua ni nani na nani? Sasa kuna watu, kuna watumishi wanadanganya watu. Sijui anatoa wapi hayo maandiko.
Wanadanganya watu. Wanadanganya watu, wanadanganya watu. Haiko hivyo. Ni kweli Mungu hafurahii mwenye dhambi anavyokufa, lazima ujue hicho. Ishu ya damu ni tofauti na uovu mwingine. Yaani uovu wa kumwaga damu na uovu mwingine ni tofauti. Huu uovu mwingine ni wa personal, wa mtu mmoja mmoja, lakini huu unahusisha ardhi, nchi nzima. Sijui kama umenielewa mtoto wa Mungu. Kilichotokea, walipigwa njaa wote, taifa zima. Sasa lazima tujue hiki kitu. Lazima tufahamu. So kila mmoja ambaye anasikiliza sasa hivi manake lazima au kama hataki haya na ngoja nikwambie, damu ikimwagika wewe inataka damu zingine, kwa sababu damu ikimwagika kuna madhabahu inafanyika. Ile madhabahu ikifanyika itaendelea kuhitaji nini? Ibada, damu, sadaka ya damu. Maana yake ni nini? Itafanya kila njia, kwa sababu inakuwa na nguvu tayari, itafanya kila njia ya manipulation ya vijana kuendelea kufanya kitu kile kile walichokuwa wanafanya. Damu wamwage. Hapo ndo watu akili zinachanganyikiwa. Ndio maana unaona taifa lote ambalo liliwahi kumwaga damu, vijana wote ni wehu. Hawasikii tena, hawaogopi. Kwa sababu gani? Kisasi cha damu. Angalia Kongo kinachoendelea. Namba 4. Namba 4, huu sio muda wa kiki. Yaani kuna sasa hivi kila mtu kawa nabii. Kila mtu kawa nabii. Yaani kila mtu sasa hivi ni nabii. Kila mtu ni nabii. Kila mtu ni nabii. Watu wanataka kuwa na subscribers, kuwa maarufu, kufanya nini? Kwa nini hatuoni aibu? Kwa nini usione aibu? Unaanza kutabiri vitu, kutabiri, oh, Tanzania hakutakuwa na amani tena. Who told you? Toba ipo kwa ajili ya nini? Watu wanaanza kutabiri vifo vya wanaua watu, wanafanya nini? My friend, hivyo vitu. Mfano Mungu amekuonyesha kifo cha mtu fulani personally, unaenda kutangaza. Natakiwa tuwe hekima ya Mungu inahitajika sana my friend. Kabisa. Sijajua labda sijui tunatofautiana vipi. Sio kila kitu ambacho Mungu anakuonyesha lazima ukiseme. Kuna vitu unajua hiki nikisema kitaleta matatizo haya na haya na haya kwa watu. Sasa tunakuwa binafsi, hatuna ule moyo wa upendo, ndio maana tunatoa nabii ambazo mwisho wa siku zinakuja kuonekana kama zimetoka tu kwenye kichwani mwetu, hata kama zimetoka kwa Mungu. Mwingine unakuta ni nabii lakini kapewa kweli ujumbe, lakini sasa ana uchungu na huyo mtu, kwa akasema yes, ni muda wa kumkandamiza sasa. Leo ndo watajua mimi ni nani, kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Hiyo ni hatari sana, sio muda wa kiki. Tafadhali tusitengeneze nabii, tusitengeneze vitu ambavyo havipo, tusiongee tu vitu ambavyo havipo. Wengine ndo hao wanadanganya, oh, waliomwaga ndo watahusika wenyewe tu. Wengine wanasema unasusa, unasusa, unasusa. Mapigo yanakufuata huko huko ulikosusa, my friend. Una nchi nyingine, hii ndo nchi yako. Namba 5, naomba washirika wa makanisa ambayo yalipromoti watu kwenda kuvunja, kuharibu. Cha kwanza, badala ya kuwa kushabikia baba zao wa kiroho wa yale makanisa, mi naomba sana wawaombee rehema, wawaombee rehema baba zao, na sio wawaache baba zao. Ni kweli baba yako alitoa unabii haujatimia, sio muda wa kusema nabii la uongo hili. As long as ulimwamini wewe kaa hapo. Alafu wengi wao mbona ni watumishi wa Mungu kabisa. Umeelewa? Kwa sababu kwa nakwambia hisia zinapoanza huwa zinaharibu hata ule ujumbe wa Mungu. Yaani mtu anaweza akapokea ujumbe wa Mungu lakini anavyouweka kwa sababu ana mihemko, ana hasira, ana chuki na visasi. Hey, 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 hey. Ana mpaka unatoka direction. Kwanza anasimama yeye kwenye ule ujumbe kama wa kwake wala sio wa Mungu. Na Mungu huwa hashughuliki. Ukishajiweka wewe anakuambia haya endelea. So wanachotakiwa kufanya nini washirika wa namna hiyo? Waombe rehema kwa ajili ya baba zao wa kiroho. Waombe rehema kwa ajili ya baba zao wa kiroho.
Rabashanta labakoria mahanto. Waombe rehema, wala sio kuwakimbia. Ombeni rehema, acheni ushabiki. Kama unajua baba yako alisapoti haya mambo haya ya watu mpaka wakamwaga damu, wakati unaomba rehema kwa ajili ya taifa, usisahau kumwombea rehema baba yako pia specifically, kwa sababu wewe ni mwanae. Sio muda wa kumkimbia. Huu ujumbe uwafikie wote, na usikaze kichwa ukajifanya kama uelewi. Yeye ni mtu na yeye anakosea. Si tumeelewana? Sio muda wa kumnyoshea mkono, ni muda wa kumwombea toba. Omba toba kwa ajili yake, ndio maana wewe ni mwanae. Namba 6, tunahitaji hekima ya Mungu kuliko hekima ya mwanadamu au hekima ya shetani. Tunahitaji hekima ya Mungu kipindi kama hiki au kipindi chochote kile ambacho yanatokea mambo ambayo ni kama haya ya uvunjaji ya mashindano, kupingana upande huu na huu, huwa inahitajika hekima ya Mungu, sio hekima ya mwanadamu. Yaani hapa sasa ndo lazima tuambiane ukweli, kwa sababu inahitajika hekima ya Mungu. Hatupaswi kwenda kuomba ushauri kwa mtu ambaye unajua si mtumishi wa Mungu, hana mahusiano na Mungu. Unachoenda kuchota pale ni hekima ya mwanadamu au ya shetani. Huo sio muda wa kutafuta mtu ambaye atakushauri, alafu huyo mtu anataka kukushauri, alafu yeye mwenyewe kanisa halijui liko wapi. Nataka nikwambie, unaenda kuchota hekima hizi mbili, aidha ya mwanadamu au ya shetani, na ukifuata hicho ambacho anatoa maelekezo ni anguko. Nimeona kuna clip zinaendelea za rais wa nchi fulani anazungumza, anaongea na vijana wa Tanzania. Yaani the way anavyoongea the guy, hekima anayoitumia ni hatari sana ukiitumia, kama vijana watasikiliza. Na moja ya maombi lazima tuombe kuzima kila sauti ambazo ndani yake kuna hekima ya shetani. Lazima tuombe hayo maombi. Kama tutaomba haya maombi, hao vijana ambao hawana Mungu, yani Mungu mwenyewe alishamkataa, my friend, watapokea kwa sababu bosi wako akishakuwa upande fulani, akitoa maelekezo utafata. Tena utaona yana maana zaidi. Anachosema ni nini? Kilichofanyika bado inatakiwa kifanyike zaidi ya hapo. Manake damu iliyomwagika ni ndogo, anataka imwagike nyingi zaidi. Why? Hekima ya Mungu hana, ana hekima ya kibinadamu. And therefore anavyotoa maelekezo, hekima anayoitumia si hekima ya Mungu. Hajui haya mambo yana madhara gani. Alafu sasa bahati mbaya sio Mtanzania. So hata kama mtachinjana mtafanya nini, it is up to you. Okay, kuna kitu niliwahi kuonyeshwa kuhusu hiyo nchi, by the way. Sitakisema hapa. Lakini what I have to tell you ni kwamba tunahitaji hekima ya Mungu. Kuna mahali Paulo anasema hivi, nyie mlio ndani ya kanisa mnatokaje nje ya kanisa kwenda kuomba ushauri kwa mataifa? Huna tofauti na mtu ambaye anaenda kwa mganga kuomba ushauri. Huna tofauti. Roho yupi ambaye atakupa majibu kwa mganga? Si mizimu. Haya, mtu ambaye hana roho wa Mungu ndani yake, unaendaje kumuomba ushauri? Atatumia hekima ipi? Hekima ya Mungu? Hana. Hana. Na ndio maana kwa sababu hekima ya Mungu haipo, solution ni jino kwa jino. Tumeonewa sana, tumeonewa sana. Mtu wa mataifa hajui kusamehe. Mtu wa taifa anachojua ni kisasi. Samehe 7 mara 70, hiyo hawaijui. Na ndio maana inahitaji hekima ya Mungu kusamehe. Inahitaji hekima ya Mungu kusamehe. Usidhani unaweza kusamehe tu kirahisi rahisi. Inahitajika hekima ya Mungu kusamehe. Usiingie kanza kusikiliza hekima za watu, mko busy mnawasikiliza. Angalia kwanza anayeshauri ni nani before hujaendelea. Yes, because huyo anaposema kuna spirit nyuma yake. Na nimekwambia huko juu, hiki ni kipindi ambacho shetani atajizoelea mawakala wengi sana.
Yote ambaye hajamwamini Yesu, my friend, adui anaweza kumtumia vyovyote anavyotaka kwa sababu yuko kwenye ufalme wake. Na hawa ndio anawaacha kwa ajili ya kazi kama hizo. Najiuliza kwa nini? Kwa nini shetani huwa hapigani na wale ambao hawasali, hawapo karibu na yeye, hawapo karibu na Mungu kabisa, hawamtaki Mungu? Kwa sababu anawatumia kwenye kazi zake. Hilo ni jeshi lake, ni mawakala wake, na hawa hata hawajitambui wengine. Anakuja tuna ushauri hapa, unajua tulikosea, inatakiwa sasa tuandamane upya, alafu tufanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Huyo ni sawa na kusema damu iliyomwagika haijatosha. Yaani huyo katoka kuzimu. Kile ambacho kuzimu anataka ndicho anachokisema, sio nini Mungu anataka. Angalia mataifa mengine, nitolee mifano mimi ya taifa ambalo lilimwaga damu likamwaga, afu sasa hivi alimwagi. Ni hiyo ni continuous, kwa sababu madhabahu itataka kila siku damu, damu, damu. Mungu atusaidie. Namba 6, uzalendo sio kupinga. Unajua watu wanatumia vibaya neno uzalendo. This time ilikuwa ukisimama tu ukaongea kwamba njia inayotakiwa itumike ni hii, alafu ukawa uingii kwenye maandamano, ulikuwa unaonekana kama sio mzalendo. Yaani mtu atakayekaa tutapigana, tutaandamana, tutashika, tutafanya, tuiwedebedede, ndo alikuwa anaonekana kwamba haya mzalendo kweli, huyu mzalendo, ndo wanakusapoti, kwa sababu watu hawajui hata uzalendo ni nini. Uzalendo mbele za Mungu ni kuipenda nchi yako. Ukiipenda nchi yako, hutaruhusu damu za watu wa nchi yako zimwagike. Kwani kama watu wasingeenda huko, wangefuatwa wakaanza kupigwa ndani huko. Dunia inakufundisha nini? Dunia inakwambia hivi usisamehe. Dunia inakwambia hivi inuka, pigana. Inakwambia pigania haki. Yaani dunia inachotafsiri ni kwamba Mungu hayupo. Pigana mwenyewe, Mungu hawezi kukusaidia. Ndicho inachotafsiri. Unahitaji hekima ya Mungu kuelewa haya mambo. Namba 7, msifanye yale ambayo watu wanayasema nje ya upendo. Yes, msifanye. Yaani kwa mfano mtu imetokea, kuna wengine ndo kanisa limefungwa, ana uchungu. Sio kila waliofungua makanisa walikuwa na uchungu, lakini natolea mfano. Kanisa limefungwa na uchungu sasa. Alafu anakuja anaanza kukuambia, ukimsikiliza kabisa, yani unamwangalia anavyoongea, nyuma kuna uchungu umejaa, hakuna upendo. Usifanye hicho kitu. Chochote ambacho msingi wake sio upendo hakijatoka kwa Mungu, na chochote ambacho hakijatoka kwa Mungu kimetoka kwa shetani, kuzimu. Ukikifanya Mungu hayuko upande wako, na kwa sababu umeshindwa kumtii huyu shetani, hutakuja tena kumpinga, utakuja kushuhudia mapigo ambayo hujui yametoka wapi. Tafadhali tuwe tunaangalia, si mnawajua watu wana historia zao. Mwingine ana ugomvi tu binafsi, yaani ana ugomvi tu binafsi na huyo aliye kwenye uongozi huko. Mwingine ana ugomvi binafsi na chama, mwingine ana ugomvi binafsi tu na taifa. Unamsikiliza nchi ya kutoka sijui wapi huko, unamsikiliza, unamsikiliza, then what happens? Unakuwa mwanga. Yeye anaendelea kutabasamu huko aliko. Hatutumii reason ya kwamba eti wenyewe wapo nje ya nchi huko wanatuambia tu sisi tufanye hivi afu wenyewe hawapo. Hiyo reason hiyo ni ya kidunia dunia, haina maana yoyote, it is not biblical. Sio ya kibibilia hiyo. Mimi nakupa vitu ambavyo ni vya kibibilia. Ninakupa hekima ya Mungu inasema nini kuhusu mambo haya. Chochote ambacho kinafanyika ambacho msingi wake sio upendo kimetoka kwa shetani. Upendo huwa uhesabu mabaya. Upendo hauhesabu mabaya. Kisha hesabu mabaya alafu yale mabaya yakawa sababu ya kumpiga mtu, huo sio upendo.
Na Mungu ni upendo, hakai pasipo na upendo. I'm telling you. Hey. Ndio maana maandiko yanasema bora amani kuliko mali nyingi. Maana yake ni hivi, kama utapigania amani ili kupata mali nyingi, baadaye hizo mali nyingi ulizonazo wala hutazitumia. Yes. Wengine sio walikuwa wanaenda wanavunja maduka ya watu, wanachukua hela wanaweka. Nataka niwaambie hizo hela walizoiba hazijawasaidia chochote. Mpaka sasa hivi hakuna zilichowasaidia. Hata kama walienda kufanya nini, hawaelewi hata wao ziliishia wapi. Kwa sababu njia walioitumia ilikuwa sahihi. At the same time waliokuwa na fedha ndani hawakuweza kutoka nje kufanya chochote, na hela walikuwa nazo, na ukalala njaa. Why? Amani imeondoka. Watu hawaelewi hiki kitu, wanafikiri ni uoga, ni uoga, ni uoga. Mungu atusaidie. Namba 8, Watanzania wote tujue huu sio muda wa ushabiki. Huu sio muda wa ushabiki kabisa. Unakaa unaongea, unakaa kisiasa, kichama chama fulani, unakaa kikabila kabila, unakaa kidini dini, unakaa ki. Huu sio muda wake. Lazima tuelewe. Huu sio muda wa kukaa kishabiki. Usikae kishabiki shabiki, my friend. Ukitaka kuwa shabiki, mshabikie Mungu peke yake. Yaani Mungu peke yake. Na uwe na sababu za kibibilia. Yaani uwe na sababu, uwe na hekima ya Mungu kweli kweli. Sio tu unasema tu. Namba 9. Tusiruhusu hofu. Kuna watu wanatabiri huko wanakuambia amani haitarudi tena. Maana yake ni nini? Ukikaa kuomba sasa hayo maombi kweli utaomba kwa namna ambayo inapaswa? Hapana. Sawa eh? Sisi tumeelewana watoto wa Mungu. So hofu, usiruhusu hofu. Muamini Mungu, kila kitu kitakuwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Lazima Mungu aaminiwe. Okay? Unajua kwa nini tunakwambia hivyo? Kwa sababu damu ikimwagika huwa inaanza kutafuta mapigo. Yaani hata sasa hivi ipo inatafuta kitu, inatafuta iachilie bomu. Ndio maana lazima tutubu. Ni muda wa toba huu, my friend. Kuna watu wanafikiri imeshapita. Damu shida huwa inyamazi. Sauli si alimwaga damu akafa na bado ikaleta majanga miaka kadhaa. Miaka mingi tu baadaye. So usikae ukasema imeshatokea. Wengine wana amani, ndio amani inaweza ikawepo ile damu, lakini kwani tumedili nayo? Umeshughulika na ile damu? Usiposhughulikia ile damu, baadaye inakuja kukushughulikia. Haleluya. Naomba unielewe hiki kitu kitakusaidia mpendwa. Namba 10. Lazima tujue kitu kimoja. Mungu atakapotusaidia tujue ni Mungu ametusaidia, na tusisimame sisi tukasema kwamba tumejisaidia, kwa sababu huko ni kuubeba utukufu wa Mungu. Ili jambo lieleweke, ili jambo lieleweke, Mungu atakapotusaidia tujue ni Mungu ametusaidia na sio sisi tumejisaidia. Sio kwa sababu tulidai haki, tulifanya hiki na hiki ndio maana imetokea. Nataka niwaambie kabisa ukweli. Yes. Kuna vitu siwezi nikakwambia, lakini wewe kama unanisikiliza vizuri utakuwa umenielewa ninachomaanisha hapa ni nini. Mungu akitusaidia, Tusifikiri kwa sababu tuliandamana ndio maana Mungu ametusaidia. Sio kweli. Ila ni kwa sababu ya toba ya kweli ambayo imemfanya Mungu asimame. Unapotubu sawasawa na Mungu anavyotaka, Mungu mwenyewe anasimama kwenye ile vita, anapigana mwenyewe na mnaona matokeo. Kama tungetumia kipindi hiko badala ya kuandamana, tungetumia muda huo kuomba. Ile ile bidii tuliyotumia kuandamana, tungetumia kuomba. Mungu angefanya sawasawa na kile ambacho yeye anaona ni sahihi. Tunampangia Mungu, tunatafuta njia sisi wenyewe za kufanya, na hiyo inakuwa ni hatari sana.